Wa viti na meza, kutujengea maktaba bora yenye vitabu vitakavyowasaidia wanafunzi kujisomea na kufaulu zaidi katika masomo ya lugha, sayansi na biashara, kutusaidia kupatikana kwa vifaa vya maabara. Ombi mahususi. Ndugu mgeni rasmi, ombi hili tunalipeleka kwa wanafunzi wenzetu wanaobaki shuleni kwa maana ya kidato cha kwanza hadi cha tatu. Kwa kuwa tumefundishwa nidhamu, utii, heshima, kumcha Mungu na mambo mengine mema yanatufanya kuwa raia wema sisi kaka na dada zenu. Tunaomba muendelee kuyaenzi hayo katika jamii inayowazunguka hasa hapa Angel House, ili kuendelea kulitangaza jina jema la shule yetu Angel House Secondary. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunalo tumaini kuwa maombi yetu kwako yamepokelewa kwa mikono miwili, kufikiriwa na kutendewa kazi kwa kiwango cha juu pale itakapowezekana, kwa moyo mkunjufu. Pili, tunashukuru kwa kukubali kwako kujiunga nasi katika mahafali haya na kuyafanya yawe ya kipekee kabisa. Asante sana.
Mimi niwawase jambo moja tu. Duniani hapa, pamoja na kwamba utakuwa na elimu, lakini unahitaji kuwa na discipline, si ndio? Yaani nidhamu, hata ungekuwa na A, A plus, A minus, B plus, when you don't have discipline, my friend, you're going nowhere, si ndio? So
Wahitimu, tumsikilize vizuri mgeni rasmi, wahitimu na wanafunzi tunaobaki.
mnanisikiliza vizuri? Nimesema kitu gani? Ya, mimi nimwambia jambo moja tu, discipline, si ndio? MC, naomba unisogezee maiki mbili pale. I need to give you a challenge, si ndio? I need two boys. Hello, I need two boys to stand up and two girls to stand up. Naomba wasichana wawili wasimame, msiogope, na wavulana wawili.
Wasichana wawili, asante, na wavulana wawili.
Wavulana wameogopa?
Wasichana wawili na wavulana wawili, tafadhali.
Sasa nataka niwape challenge, si ndio? Mimi naamini kwamba success in education is not success in life. Tumeelewana? I need you to tell me or to elaborate further that what extra do you need apart from education to make your life better? Have you understood my question? You boys, have you understood?
Mpe maiki yule.
Education, but also it depends in various things in order to success in life. For example, you have to get a discipline, self-discipline, and also you have to accept any guidance you are given with the people who are around you so that you can success in life. This gives also you the social skills to success in your life.
Thank you very much.
Jamani wazazi, tumpigie makofi mengi.
Does not make you success in life, not only depending on education, but we also have to be hardworking, we have to be patient. Whatever wavumilivu, in anything that you're passing through, you have to be patient and wait for your success. And also you have to have self-control. Unatakiwa kuwa na kiwango, unatakiwa kuwa mchapakazi, unatakiwa uwe mvumilivu katika jambo lolote lile unalolipitia. Hapo ndipo ambapo utapata success yako kwa urahisi. Mungu
Wanao uwezo wa kuongea lugha mbili zote kwa ufasaha zaidi, si ndio?
Ndio.
Maanake nyie kesho mtakuja muwe viongozi, na ukiwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuhimili audience, yani jukwaa. Ukisimama hutakiwi kuogopa, si ndio? Asante sana. Sikutaka kuleta ahadi za maneno. Nilipokuwa nikisoma hili sala niliona wana mahitaji mengi, lakini kwa kipekee sana naomba mpokee mchango wangu ambao sio ahadi. Ninaomba lile gari lililosimama pale lifunguliwe.
Tunaomba lile gari pale lifunguliwe tafadhali.
Rasmi jamani, situpige makofi na vigelegele. Mgeni rasmi, mbona simenti hizo sasa? Tunasikiliza, tunaendelea kukusikiliza.
Kwenye gari mle kuna simenti za kwangu 100,
Ndio. Wazazi, situpige makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi. Mifuko ya simenti 100 ambayo itakwenda kumaliza kazi moja kwa ajili ya watoto wenu. Kwa nini msishangilie jamani? Namna hiyo. Tunaendelea mgeni rasmi.
lakini kwenye gari lile nilipokuwa nazipakia, mwenyekiti alisema hawezi kubaki nyuma, nikimpa nafasi yake muda wake ukifika ataongea jambo.
Asante.
Lakini la pili, hii shule ina watoto yatima.
Ndio.
Nimeleta mchele kilo 100.
Mchele kilo 100.
Asante sana, gunia la mchele lile pale kwa watoto wetu,
Ndio.
watatumia kwa ajili ya chakula. Ahadi pamoja na keshi, jumla tumepata shilingi 9,997,000.
Angel House, tupige makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana.
Asante sana na Mungu wetu awabariki.